Zinawatatiza.
Kiasi.
Karibu sana kwenye studio. Mtazamaji, studioni ninaye Benta Anyango Maura ambaye anawania uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos kwenye chama cha Agano, na ninaye Samson Kimungi Kamau ambaye anawania UMCA katika eneo la Kitengela kwenye tiketi huru. Karibuni sana.
Asante.
Nitaanza nawe Benta, unawania uwakilishi wa wanawake katika eneo la Machakos kwenye chama cha Agano. Lakini wengi wangependa kusema ama wanasema kwamba eneo hilo ni eneo la Wiper. Kuna ile wave. Je, una fit vipi katika kaunti hiyo katika siasa wakati huo?
Okay, upande wangu mimi nilifanya uchunguzi kiasi, nikagundua kwamba kuna Wakenya kwa wakati huu watu wameanza kubadilisha mawazo yao. Kitambo ilikuwa ni lazima ukue katika chama fulani, wanaita six piece ama suti. Lakini kwa wakati huu watu wameanza kuamka, imekuwa si ni lazima mtu apige kura kwa sababu ya chama. Na ndiposa nikaweza kuchukua hiyo hatua. Hata wakati nilipokosa nafasi ya kuingia Wiper, nikaona si Wiper inaenda kunipeleka mbele ama nifanye uongozi kwa ajili ya Wiper. Ninafanya uongozi ama kuongoza mama wa Machakos mimi kama Benta Anyango. Ndio nikapata hiyo motisha ama mnaita vipi? Maana Kiswahili nacho ndio nikaweza kusimama.
Naam. Si lugha yako.
Na pia nimekuwa na changamoto, wanasema Anyango, Anyango, Anyango utasimamaje Machakos?
Naam, kweli kabisa, ndio swali langu lingine.
Imekuwa ni si changamoto vile, maana pia generation ya wakati huu watu wanaenda wakibadilika. Watu wanabadilisha mindset zao. Kitambo ilikuwa ni lazima usimame kama wewe ni kabila fulani, usimame katika hilo eneo. Lakini nilipopiga survey zangu nikagundua ya kwamba watu mahali pale majority ni Wakamba, ndio maana ni kaunti ya Wakamba, lakini nikagundua hawana hiyo ukabila, ni watu wakarimu na wananipokea kwa uzuri. Ninapoenda kampeni zangu wananipokea vizuri.
Lakini mbona Machakos? Je, umezaliwa huko ama umeishi huko miaka mingi?
Ni kwa sababu nimeishi, okay, sijazaliwa kule, lakini nimeishi pale miaka mingi, karibu miaka 17, 18.
Naam. Naam.
Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Nairobi. Kwa hivyo kule kwetu nyumbani Kisumu, siwezi sema nimeishi huko ama wananijua vizuri. Kwa hivyo pale nimeishi, nimeona changamoto za pale, nina watu wangu mahali pale. Ndiposa nikaamua nisimame niweze kutafuta hiyo kiti ya mama niwasaidie mahali pale, maana hapo ndipo nyumbani.
Je, unaielewa lugha ya Kikamba? Kwa sababu ukienda mashinani kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili. Na basi ukizungumza Kiswahili peke yake pengine utajipata hauwafikii watu wengi.
Okay, ninaielewa, siwezi nikaizungumza, lakini wanapoongea ninaisikia.
Naam.
Naye pia wale wamama nyumbani, wale wazee, kuna wale unapata hawaelewi Kiswahili vizuri. Lakini kwa sababu watu wanaishi kama jamii, hutakosa kwa ile jamii mtu mmoja ama wawili ambaye anaelewa Kiswahili ananifanyia tafsiri. Na hiyo kwangu si changamoto sana, ni kwa sababu wakati ninaenda kufanya ile service, kudeliver ile service ambayo ninatakikana kudeliver kwa wale wamama, si kwamba nitadeliver na Kiswahili ama Kizungu ama ni Kikamba, ama kwa Kikamba, lakini ile kazi ambayo ninafaa kufanya mimi kama Benta Anyango nikiwa women representative ndio ninadhania inatakikana, yani ndio ina matter.
Lakini usipowafikia watu uweze kujieleza, utawafanyia nini? Je, watakuchagua vipi? Watakuwaje kujua kwamba wewe utaweza kuwasaidia kama hawakuelewi?
Okay, wananielewa ni kwa sababu mi ninatembea na wenzangu na pale ninapoenda sipati mtu akiwa anaishi peke yake. Ndio nimesema wanaishi kama jamii. Na katika ile jamii huwezi niambia Kenya ile tunaishi saizi, generation ya saizi, kwamba ati watu 5 ambao wanaishi pamoja utakosa mmoja ambaye.
Lakini kunaweza kuwa na propaganda. Wewe unaweza kuwa umesema kitu kingine alafu mtu apewe tafsiri ya kitu kingine tofauti sana.
Hapana, siamini vile.
Je, umekabiliwa na changamoto kama hiyo?
Changamoto kama hiyo sijapatana nalo.
Naam. Haya basi, tunazungumza na Samson kidogo. Samson, unawania uwakilishi wa wadi ya Kitengela, tiketi huru.
Wodi. Yeah. Kitengela ward. Kitiketi huru.
Mbona hukusimama kwenye, ama ulianguka kwenye mchujo na ukaamua sasa kusimama kivyako?
Asante. Hapo mbeleni wakati tulikuwa tukienda kwenye mchujo, nilikuwa nimesimama na tikiti cha Jubilee. Na ikawa tumeenda mchujo, lakini ile mchujo ikawa haikufanyika kwa njia huru.
Naam.
Na wakati niliona ya kwamba haijafanyika kwa njia huru, wananchi wenyewe wa Kitengela wakaniazimia ya kwamba tafadhali, manake uongozi wako ndio tunataka, jaribu tafadhali usimame ukiwa wewe mtu binafsi, manake wakati huu kile watu wanaangalia ni uongozi, sio chama.
Naam.
Na ndiposa nikaona niweze kusimama kama mwaniaji huru ili niweze kutimiza yale ambayo ninayo kwa wananchi wetu wa Kitengela.
Lakini kwa rais unamuunga mkono nani?
Kwa rais namuunga Uhuru Muigai Kenyatta, huo ndio rais wangu kwa sasa.
Nimeangalia hii kadi yako hapa na nikaangalia alama yako imenifurahisha sana.
Yes.
Sijui kama tunaweza pata hii alama. Iwapo tunaipata, je, mbona hii alama inamaanisha nini kwanza na mbona hii alama?
Asante. Hiyo alama nikielezea kidogo kwa kimombo, hiyo tunaisema kwamba ni switch, yani kwa slogan yake tunasema switching on Kitengela.
Naam.
Na wakati nilipokuwa naangalia hiyo alama niliangalia kabisa kwa ile manifesto ama ile mambo ambayo nataka kuwafanyia Kitengela.
Naam.
Kwa hivyo ile S inaangalia mambo ya security, tunaenda kwa W inaangalia mambo ya women and youth empowerment, tunaenda kwa ile I ambayo inaangalia infrastructure, manake kule hatuna mashule, hatuna maji, barabara pia ni mbovu. Pale T nayo inaangalia teknolojia ili tuweze pia kuingiza teknolojia kwenye kaunti zetu. C nayo inaangalia mambo ya cohesion, uwiano, ili kila mmoja wetu tuweze kuishi kama kitu moja. Na mwisho ile H ndio inasimamia health, afya.
Sasa hiyo manifesto yako yote iko kwa symbol yako.
Yote iko pale.
Naam, je, ni wakati wa kwanza wewe kuwania ama umewahi kuwania kiti chochote cha uongozi?
Katika kiti cha uongozi wa siasa sijawahi kuwania kiti ya siasa, lakini kwa uongozi nimekuwa kiongozi tangu hapa mbeleni nikiwa shuleni, katika pia mitaa, mimi pia nasimamia mitaa pale mahali tunaishi ambao tuna familia zaidi ya 200.
Naam.
Na ikawa sasa na pale pia tunafanya uchaguzi na ikawa pia pale mimi ni kiongozi kuanzia pale.
Tumezungumza mara nyingi na wakazi wa Kitengela wanasema tatizo lao kuu ni maji.
Kweli kabisa.
Je, una mpango upi kuweza kuleta suluhu ya kudumu?
Asante. Pale Kitengela wajua tuko katika kaunti ya Kajiado. Na wakati huu tuna chemichemi ya maji ambayo iko pale pande ya Loitoktok, ambayo tukiangalia yale maji yetu ambayo inafaa iendee wananchi wa Kitengela huwa inapelekwa inaenda pale Machakos katika ile chemichemi ya Tanathi. Pili, tumekuwa tukiwa na maji tunapata kutoka EPZ ambayo ni ile kiwanda cha EPZ ndio umekuwa kitusambazia maji Kitengela, ambayo pia tumekuwa na changamoto. Kwa hivyo azimio langu kuu ni kuhakikisha kwamba yale maji ambayo inatoka chemichemi ambayo inaenda ya Tanathi ambayo inaelekea Machakos iweze kuja Kitengela ama Kajiado iwanufaisha wananchi wote.
Naam.
Pili, pia yale maji ambayo yanatoka Nairobi ambayo inakuja inaingia kule EPZ tuweze kupata bomba ambalo litakuja direct moja kwa moja hadi Kitengela na tutakuwa tumesuluhisha hizo shida za maji. Ya tatu ambayo pia sio suluhu la kabisa ni kuweza kusink boreholes ambazo zitakuwa ni short term, lakini ninajua manake wanabiashara pale Kitengela pia wamejitolea, manake sisi sote tunaumia. Tukifanya kazi pamoja basi tutaweza kupata suluhu ya ile mashida ambayo tuko nayo ya maji. Na baadhi mingi pia manake pia shule pia pale ni shida, manake katika ile eneo ambalo nang'ang'ania kwa hiyo ward kuna area moja ambayo hamna shule kabisa. Na kwa hivyo tunapata kuna watoto wa miaka 10, miaka 12 ambao wako pale wanacheza kila uchao. Ukiuliza wazazi wao hawana shule ya serikali pande ile. Na ukiangalia pia wakati wa mahali wanaenda kwa shule ya serikali lazima itabidi wavuke barabara. Na kwa hivyo nasema kwa kimombo kwamba we are sitting on a time bomb. Manake baada ya miaka 5 wale watoto watakuwa ni mateenager. Na kwa hivyo ule mtoto hana masomo, hana ambayo kipawa ambacho ameweza kukuzwa nacho. Kwa hivyo itakuwa pia ni security threat.
Naam.
Na hayo ndio mambo ambayo naangalia kwa undani zaidi ili tuweze kuyatatua.
Naam. Mheshimiwa Benta, wakazi wa Machakos utawafanyia nini? Ama ni suala lipi ambalo umeliangazia sana katika manifesto yako?
Okay, kwa upande wangu ni kwa sababu hiki kiti ni kiti cha wamama, nami nikiwa ninawakilisha wamama. Na upande wa Machakos shida kubwa ambayo liko mahali pale ni kama vile ndugu yangu amesema Kitengela, tuko na shida ya maji pia. Na wamama wengi wanalia ni kwa sababu wakati mwingine anataka amke labda ende biashara zake asubuhi na mapema, hana maji, kabla tafutane na maji masaa inakuwa imeisha, ama akiamka mapema akienda akirudi usiku, giza limeingia, hana maji. Na kwamba si kwamba Machakos ni sehemu ya ukame kiasi ati hatuwezi kuwa na maji, lakini maji inaweza patikana kukiwa na uongozi mzuri, kwa sababu unasikia anapotaja hata mambo ya EPZ, hiyo bado inaweza saidia hata upande wa Machakos. Na kuna sehemu zile ambazo watu binafsi wamechimba hizi tunaita visima na zinatoa maji. Kwa hivyo kama county government, maana najua upande wa maji ni jukumu la county government, kama wanaweza tusaidia tuweze kupata hizo boreholes alafu tusambaze maji, maana unakuta hata mtu binafsi anajitolea kuchimba borehole na anasambaza kwa kila boma na watu wanakuwa na maji, lakini kuna wengine maana zile charges ziko juu, unapata huyo mtu hawezi lipa hiyo pesa. Lakini kama county government itachimba hizo boreholes, wachimbe sehemu tofauti tofauti na wasambaze maji, watu wa Machakos wataweza kuwa na maji.
Naam.
Okay, jambo lingine pia ni upande wa wamama, unapata kwamba kuna hizi chama wamama wako nazo nyingi, Na unapata wakiwa na hizo pesa zao kidogo kidogo, wengine wanapeleka kwa banki tofauti tofauti na hata sako. Lakini unapata yule mama wa chini, mama wa mboga, zake pengine ni zile tu za kupeana kwa merry go round, anapata 2,000 ama 5,000, hawezi fanyia kitu kubwa zaidi na hawezi afford kwenda bank apewe mkopo, maana akienda bank unakuta naye sheria za pale pia hazimruhusu kupata ile loan. So kwa manifesto yangu nilikuwa nafikiria kama hizi pesa za wamama za chama tunaweza ziunganisha zote pamoja, tufungue sako ya wamama wa Machakos, maana zitakuwa ni pesa zetu, hata kama ni kidogo zinawekwa mahali pale na wanaweza pata hiyo mkopo na mtu anaweza panua biashara ama afanye maendeleo.
Je, unaona kwamba wawakilishi wanawake ambao wamekuwepo wamekuridhisha, utendakazi wao umekuridhisha ama kidogo wamelegea?
Okay, amekuwa mmoja, siwezi sema wamekuwa, maana
Nimesema wote nchini kwa jumla. Je, utendakazi wao umekuridhisha ama wamelegea na kuzembea?
nchini kwa jumla siwezi nikaongelea kwa ujumla nchini, maana sasa mimi nilikuwa ninatazamia sana Machakos.
Kuna watu wengi ambao wamekosoa nafasi hii ya mwakilishi wanawake wakisema wanaenda tu bungeni lakini hakuna kitu ambacho wanafanya. Hawajatetea nafasi ya mwanamke katika jamii. Ndio maana nimekuuliza kwa jumla, unaona kwamba kiti hiki kinafaa kwa sababu iwapo sisi kama wanawake tumeteuliwa na kufika bungeni wanakosoa nafasi hiyo wakisema kwamba hawajafanya sana. Kila mtu kimuuliza mwakilishi wako wa kike amefanya nini, anakwambia hata sijui hawa watu wamewekwa hapo kufanya nini. Ndiposa nasema je, umeridhishwa wewe? Unaona kama hii nafasi, wewe ni mwaniaji, najua pengine utasema lazima iwe, lakini wale ambao wamekuwa wamekuridhisha?
Hawajaniridhisha na ndiposa maana nikachukua hatua nami niweze kusimama. Maana kuna zile pengo ninaona wangefanya jambo lakini halikufanyika. Sasa sijui ni nafasi walikosa ama ni nini walikosa, siwezi zungumzia hapo, lakini kwangu sijaridhika sana na kazi waliokuwa wanafanya.
Naam. Nikikuja kwako Samson, hii nafasi ya wakilishi wa wadi watu wameng'ang'ania sana, hasa wakati huu.
Naam. Zaidi.
Awali watu walikuwa na idharau hii nafasi, wengi wanasema wengine wanaenda huko kujitajirisha. Wewe ukifika huko, hasa katika bunge la kaunti, una mpango upi wa kuleta mageuzi yapi, sera zipi ambazo zitabadilisha kaunti hii ya Nairobi kwa jumla, kando na Kitengela?
Asante. Asante. Ningesema ya kwamba wakati huu watu waniaji wamekuwa wengi, manake kulingana na sheria vile iko, watu wameweza kuisoma constitution yetu, sheria yetu, na kuona kazi ya mwaniaji wa wodi ni ipi. Mwanzo kuna ile tunaita representation, ya kwamba ukienda pale lazima ukuwe unawakilisha watu wako. Ukiwakilisha pia kuna legislation ambayo iko pale, kuna zile sheria ambayo unafaa utunge ili uweze kuangalia ni yapi ambayo itafanyika kule ndani. Ya tatu ambayo pia ni muhimu pia ni ile tunaita oversight, ya kwamba unafaa uwe pia unaweza kujua kweli katika wodi yako matumizi ya fedha inatumika vipi, vile vile ujue matakwa ya watu wako wa wodi. Kama ni shule uweze kuleta kitu inaitwa public participation, ya kwamba watu unawaleta pamoja, mnaketi pamoja, mnajua kabisa ni nini inahitajika kule. Na ni matumaini yangu ya kwamba watu ama madiwani wakiweza kufuatilia sheria ambayo tulioko nazo, tutaweza kuwa tumeimarisha kiti cha MCA katika Kenya yetu. Tutaweza pia kuweza tumeangalia mambo ya ugatuzi imeweza kufanya kazi. Maanake ukiangalia sana sana wale MCA wanachangia pakubwa sana katika ugatuzi. Na serikali ya ugatuzi ikiwa na ma MCA ambao wanaelewa ni nini ambacho wameenda kufanya pale, tuweze kusukuma sheria ama sera ambazo zitakuwa pia zinawafurahisha wananchi na kuweza kuwainua, kuwapa kipaumbele, basi natumai na uhakika ya kwamba Kenya yetu basi itakuwa inaenda kipaumbele. Maanake ukiangalia hizi serikali za kigatuzi zikiweza kuinuka, basi pia inachangia katika uchumi wa nchi. Na kwa hivyo ni azimio langu ya kwamba la kwanza nitakapoingia kwenye bunge nitaweza kuwaleta wananchi wote wa Kitengela pamoja, maanake pale ndipo mimi nasimamia, na kuweza kuangalia ni nini haswa sisi kama watu wa Kitengela tunahitaji, ni nini, ni sheria ipi ambayo inatukandamiza. Maanake ukiangalia kama pale miaka ambayo imepita, unaona kama leseni zimekuwa zikipanda kwa kila uchao, inapanda kutoka 4,000 karibu imefika 40,000. Inapatikana ya kwamba hata vijana ambao wanatokea sasa wanataka kufanya biashara inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo wakati tunamaliza biashara kwa watu wetu, inakuwa basi tunaweza kukuza mambo ya poverty. Unapata watu ambao pia wako kwa mapato ya chini hawajiwezi. Kwa hivyo ni vizuri uwe na mwakilishi wa wodi ambao pia anawaelewa wananchi, ambao pia atakubali kuongea na wananchi na kuweka pia sheria ambayo itaweka wananchi wetu kipaumbele. Yeah.
Tukimalizia, wewe kama mwakilishi wa kike, wanawake katika siasa ni changamoto zipi ambazo umekabiliana nazo?
Okay, changamoto kama mtu wa kike katika siasa zipo, lakini naye inategemea jinsi ulivyoamua. Maana ukiwa roho ngumu utaweza kwenda na safari itakamilika, lakini ukiwa na roho ndogo kweli unaweza ukashindwa na ukawacha.
Naam.
Ni kwa sababu kuna wakati saa zingine unaenda, wanaume wanaona ni kama yani hata in fact wanaume ni kama hata hawaelewi hiyo kiti ya wamama. Wengine wanasema nitakupigiaje kura na mimi ni mwanaume na hicho kiti ni kiti cha wanawake. Kwa hivyo kuna watu wengi hata wanastahili kuelimishwa kwa ajili ya upigaji kura. Wanadhania kwamba kama unasimama kiti cha wamama haufai, mwanaume hawezi kukupigia kura. Kwa hivyo wakati unaenda pengine kuwaomba kura, maybe saa zingine tunaenda kama hii tunaita door to door. Ukienda kuomba mwanaume kura anakataa, anaona ni kama hafai kukupigia, kwa hivyo mbona umuitishe kura? Kwa hivyo imekuwa ni changamoto, na wengine pia wanaona ni kama haufai, yani hufai kuwa katika siasa, ni wanaume wanafaa kukua. So wewe kama mwanamke kiasi wanaona ni kama kuna haujielewi.
Naam.
Lakini sana sana pia nimeona kwa wanaume pia si vile ati ni hawaelewi ama ni wabaya. In fact changamoto mimi kwangu ni kwa wamama wenzangu. Wanaume hasa wale nilikuwa naogopa, maana huu ndio mara yangu ya kwanza kuingia katika siasa. Nilikuwa naogopa sana hawa watu wa bodaboda. Maana nilikuwa nafikiria wako rough ama ni kama wanaweza pengine kukurudisha usiwaongeleshe. Lakini nimekuja kugundua hakuna watu wakarimu kama watu wa bodaboda, maana wanakuelewa, watakusikiza, utaongea. Lakini wamama kiasi tuna ile kawaida yetu wamama, kuna ile madharau kidogo, wanaona ni kama pengine sijui kama ni vile labda wanaona ukuwe umeshawahi sikika kama hawa wengine, lakini kwa sisi ambao tunatoka chini hatujawahi sikika.
Naam. Inakuwa ni changamoto. Je, Samson, umeonekana kwamba kidogo nataka kuzungumzia swala hilo. Walau nyinyi wanaume kidogo mnawadunisha wanawake katika siasa.
Ndio, ni kweli tunawapongeza wanawake na kabisa sheria yetu ambayo constitution mpya kuweka kiti cha wanawake. Lakini nafikiri ningesema ya kwamba ukiangalia pia wanaume ni kama mtoto wa kijana anasikia ni kama amekandamizwa kidogo. Manake pale tuko na kiti cha mwakilishi wa wanawake.
Na hakuna mwakilishi wa wanaume.
Je, kiti mwakilishi wa wanaume ako wapi?
Naam.
Unapata. Na kwa hivyo katika society yetu hii ni vizuri tuelewe ya kwamba watoto awe ni wa kike au ni wa kiume, mtoto ni mtoto. Na kwa hivyo kama tunataka kuweka empowerment ama kuwakuza wale watoto, lazima tuwapatie vipawa na tuwapatie huru ya kwamba wakue katika society yetu kwa njia ambayo mtu anaweza jielekeza. Tusiweze kabisa kuangalia mtoto wa kike tu tumwache wa kiume. Lakini vile vile tutasema ya kwamba wanawake kidogo walikuwa wamerudi nyuma, na kwa hivyo tunaona hii kiti ya waniaji wa wakilishi wa wanawake imeweza kuwapa motisha na wengi wameingia kwenye bunge.
Na ukifika bungeni pengine utaweza kushinikiza wenzako katika bunge la taifa kuweza ku create ile nafasi ya mwakilishi wa wanaume bungeni, lakini nyinyi ni wengi sana. Basi tukimalizia, Samson, kauli za mwisho na wito wa amani kwa Wakenya, kwa sababu wewe ni kijana, najua vijana wanakutazama, utawaambia nini wakati huu tunapojiandaa kuingia katika uchaguzi mkuu?
Yes. Aha. Asante. Asante. Ama yangu kwanza ni kuwashukuru wananchi wa Kitengela ambao wote wamekuwa wakiwa na amani kubwa sana na mimi na ambao pia wamekuwa wakinipa support yao kwa njia kubwa. Na kusema ya kwamba siasa tumebakisha siku chache sana ili pia siasa iweze kuisha. Kenya yetu ni moja na kabila letu ni moja. Na kwa hivyo kitu ambacho tunafaa tujue ni kwamba siasa itakuja itakwisha, nyingine itakuja baada ya miaka 5. Lakini sisi wote tunafaa tuishi kama jamii. Tujue ya kwamba amani, bila amani hatuwezi kwenda shule, bila amani hakuna chochote ambacho tunaweza fanya. Na kwa hivyo ningeweza kuwashinikiza masupporters wangu na wale ambao pia wako katika mlengo tofauti ya kwamba tuweze, siasa ya wakati huu tunashindana kwa sera. Hatushindani kwa nguvu ama vifua. Tunashindana kwa sera.
Asante sana. Naam, asante sana.
Yeah.
Basi kwako Benta, kauli za mwisho na wito wa amani kwa Wakenya.
Okay, mimi ningeomba wananchi wa Machakos waweze kunipigia kura nikiwa nasimama na chama cha Agano Party, ni kwa sababu ninajua maendeleo ambayo ninaenda kuleta mahali pale, na ningewasihi kwamba wawache ukabila na waweze kupiga kura kwa amani, maana mimi nikiwa mfano, watu wao wanasema tu hatutaki ukabila, hatutaki ukabila, lakini unagundua kwamba yeye ile kabila lake ndio anataka kusimama nalo ndio wampigie kura, na bado ndio waweze kuweka watu pale ofisini. Ukienda mahali pale ofisi ni ya serikali, lakini wanaongea lugha ya kinyumbani. Lakini mimi nimeleta utofauti nikiwa mfano mzuri ya kwamba mimi ni Anyango, ninasimama Machakos County na niko tayari kuwafanyia kazi. Kwa hivyo ningesihi sana vijana Maana vijana ndio wanatumika sana na wenye siasa, waweze kudumisha amani na wasikubali mtu yote ataweza kuwanunua ili wakafanye vurugu, na huyo mtu hayuko mahali pale hawezi akaumia. Nyinyi mnatumwa, mnatumika, mnatumiwa, lakini nyinyi ndio mtaweza kuumia. Maana sisi ambao tunasimama, si tuko na ndugu yangu hapa saizi tunaongea. Tukienda mikutano ama tukienda hizo meetings, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tuulizani wewe ni wa chama gani, wewe ni kabila gani. Lakini tukifika kwa ground, nyinyi ndio mnaweka chuki. Kwa hivyo ningewasihi tu muweze kudumisha amani na mchague mtu kulingana na sera zake.
Naam. Asante sana. Asante mheshimiwa, shukrani kwa kuweza kufika na kuweza kuzungumza nasi.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Kila laheri.
Asante. Tarehe 8 mwezi wa 8 mbivu na mbichi.
Tarehe 8 mwezi wa 8 tutajua mbivu na mbichi. Sawa, kila laheri.
Asante, nashukuru.
Na basi mtazamaji, kabla ya kuondoka hapa kwenye studio, tuangazie taarifa moja hapa ambayo inahusu jamii ya Wamakonde katika kaunti ya Kwale. Ikiwa tarehe 8 Agosti itakuwa ni siku yenye umuhimu sana kwa Wakenya na vile vile kwa jamii hii itakuwa ni siku iliyo kubwa kwa sababu, mtazamaji, itakuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki katika uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Tobias Chanji ana taarifa hiyo.